Ninaitwa Pauline Filipo Gekul, ni mwana CCM mwenzenu, ni ndugu yenu, mtoto wenu, shangazi yenu, dada yenu. Nimekuja mbele zenu kuomba kura niweze kuendelea kuwakilisha jimbo letu la Babati mjini. Siwezi nikajisifia kwamba mimi ndio nimejenga CCM hapa Babati au nimeua upinzani, nitakuwa nakosea. Tumejenga chama chetu pamoja. Bila ushirikiano wenu nisingekuwa CCM. Niwashukuru mlinipa ushirikiano, mlivyonipokea ndani ya mwaka moja na nusu tangu mwaka 2018 mwezi wa 10 nilivyorejea kwenu, mkaniamini, mkanipa jimbo hili, tukaendelea kuchapa kazi. Kwa muda wa mwaka moja na nusu ndani ya CCM, Babati imebadilika. Miradi ya maji tumefanya, ninyi ni mashahidi. Barabara zetu zinaendelea kuchongwa, ninyi ni mashahidi. Shule zetu za sekondari na za msingi zimepokea fedha, ninyi ni mashahidi. Lakini pia umeme tumepata wa 27,000, ninyi ni mashahidi. Nimekuja mbele zenu wapendwa wangu, viongozi wangu, wazazi wangu, kuwaomba nipe ridhaa tena tukamilishe yafuatayo ambayo nilishapita nikaahidi kwenu. Jambo la kwanza, wale wote waliofanya wiring wapate umeme huo wa 27,000 wasikatishwe.
Bado dakika moja.
Jambo la pili, shule zetu, barabara zetu kilomita 35 tuzisimamie. Jambo la tatu, mradi wa maji Sigino na maeneo mengine tukamilishe, lakini shule za misingi tuanze kujenga, na mwisho kabisa tujenge ofisi zetu za chama, chama chetu kipate heshima kwa kushirikiana na ninyi. Mnanifahamu kwa uchapaji kazi bungeni na kwa wananchi. Naombeni mniamini tena, ni binti yenu mnyenyekevu kwenu na kuja mbele zenu nikiwaomba kura zenu, wazee wangu, kina mama, vijana wote mlioko humu ndani. Asanteni. Namba yangu ni 29. Ukienda kwenye karatasi utakutana namba 29. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Swali. Karibu pale. Naomba tutulie, naomba tutulie.
Asante ndugu mgombea, swali langu ni chache, ni dogo, sorry. Kama wewe ulikuwa nafasi ya ubunge na ukapata ridhaa ya kuchaguliwa, tuambie sisi wajumbe, utatusaidiaje kujenga chama chetu ili kiweze kuwa na mazingira mazuri, haswa sisi ngazi za matawi? Moja. Ya pili, ikiwa utapata ridhaa ya kuchaguliwa, nini unatuahidi wananchi wa Babati mafanikio mengine zaidi ya haya tuliyopata kwa wakati huu? Asante.
Kwa ufupi, Mheshimiwa Gekul, jibu maswali hayo.
CCM oyee!
Oi.
Wapendwa wangu, ujenzi wa chama chetu tumeanza tangu tulivyoua upinzani katika jimbo letu. Jimbo la Babati mjini, upinzani ulikuwa mkali sana, lakini mnafahamu Chadema niliua kwa mikono yangu kwa sababu nilijenga kwa jasho kubwa sana. Tukashirikiana tukajenga CCM. Lakini mpango nilionao ni kwamba kwenye ngazi zetu za misingi kule kwenye matawi, kama hatuna ofisi tuanze kujenga, makatibu wetu wapate vifaa, lakini pia tumalize upinzani katika jimbo hili moja kwa moja, na tumeanza hii kazi na tunafanya vizuri kwa ushirikiano. Jambo la pili, nini ambacho nadhani nitafanya kwa Babati kubwa? Babati yetu imekuwa sasa, lakini katika mambo nilikuwa naorodhesha kubwa ni kuwaita wawekezaji katika jimbo letu, kwa sababu makao makuu ya mkoa, vijana wetu wapate ajira, lakini pia elimu, afya, kwa vile vituo vya afya ambavyo vilikuwa vimebaki ni vichache, tukamilishe maji, tukamilishe barabara, tukamilishe umeme, tukamilishe. Heshima ya Babati yetu ni maendeleo yetu. Tumeanza kwa pamoja, mnajua. Naombeni mnipe nafasi tukamilishe yale yaliyosalia. Asanteni.
Asante Mheshimiwa Gekul, naomba utoke nje ukae na